Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sakata la nyota wa Man United Antonio Santos na aliyekuwa mpenzi wake ex-girlfriend limeendelea huku binti akiomba Antonio azuiliwe kabisa kucheza hadi kesi itakapoisha. Na nukuu, siwezi kuamini klabu kubwa kama Man United yenye watu makini na wenye taaluma kama hii ingenyamaza kwenye swala kubwa kama hili. Antonio lazima atolewe kabisa kwenye michezo, na yasikitisha kwamba bado anaruhusiwa kucheza huku uchunguzi ukiendelea. Nimesikitishwa sana na mchakato huu. Maisha hayawezi kuendelea kama kawaida kwake, inapaswa asimamishwe kazi. Sitakata tamaa, watu wanatakiwa kuwajibishwa, haijalishi wana taaluma gani au ni maarufu kiasi gani. Ikiwa wengine wanachukuliwa hatua, sioni kwa nini mpaka sasa Antonio asichukuliwe hatua. Gabriel Cavani, mpenzi wake wa zamani wa Antonio. Jioni toka taarifa ya uongozi wa Man United jioni ya jana ikatoka taarifa ya Manchester United kumsimamisha Antonio kwa muda kutokana na tuhuma ya unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya mpenzi wake wa zamani ili kupisha uchunguzi wa polisi. Taarifa zinasema kwamba tunalaani vitendo vya unyanyasaji, lakini sisi kama timu tumemwachia ili kusudi tumemwachia muda ili kusudi alishughulikie swala lake vizuri. Unaona iko fika hili swala jamaa. Sakata la Antonio.
Swala limefika pabaya sana, na najua hili swala toka lilivyoanza mpaka likaishe litamwathiri pakubwa sana mchezaji huyu Antony. Kwanza mpaka sasa hivi najua mpaka alipo ameshaathirika kisaikolojia kwa namna fulani, kwa sababu mpaka sakata linaanza alikuwa anajiandaa na majukumu ya kulitumikia taifa lake. Kwa hiyo baada ya sakata likuanza, miongoni mwa hatua za kwanza za awali kabisa ambazo zilichukuliwa ni kuondolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Brazil na nafasi yake kuchukuliwa na Gabriel Jesus. Kwa hiyo matukio kama hayo najua yanaendelea kumwathiri kisaikolojia mchezaji. Lakini haikuishia hapo tu, kesi ziliendelea. Manchester United kwa mara ya kwanza kama klabu ambayo inamiliki mchezaji walisema kwamba wao hawatolizungumzia kwa namna yote hili swala, kwa sababu kwanza hata press ambayo Antony alifanya, mahojiano ambayo aliyafanya, hakuwa amepata idhini yoyote ama kibali kutoka kwenye club. Lakini mpaka jana jioni tuliona statement ama kauli kutoka kwenye club ya Manchester United ikisema kwamba imemsimamisha kwa muda mchezaji huyo kuendelea na majukumu yake ya klabu, kupisha uchunguzi, na wao kama klabu wamemwacha endelee kulishughulikia swala lake. Kwa hiyo point yangu ni kwamba Antony sasa hivi hataendelea na shughuli zake za kimpira kama zamani, si ndio? Nadhani hii kitu atakumbana na kitu kama kilichomkumba winga mwenzake Mason Greenwood. Kwa hiyo najua kwa kiasi fulani hii hali itarudisha nyuma kipaji chake na pengine atakuja kuanzia nyuma ya pale ambapo alikuwa amefikia sasa hivi.
Sawa. Yani unajua sakata limekuwa kubwa. La Antonio linaendelea, lingine tena linaendelea huku. Rais Rubiales amejiuzuru nafasi yake ya urais wa shirikisho la soka Hispania kufuatia kukosolewa kwa kumbusu mwanamke. Mshambuliaji wa timu ya wanawake ya Hispania Jenni Hermoso kwenye hafla ya kusherehekea ubingwa wa kombe la dunia kwa wanawake. Hermoso miaka 33 alifanyiwa kitendo hicho baada ya Hispania kuichapa England kwenye mchezo wa fainali, ambapo alisema kuwa hakuwa na maafikiano na aliwasilisha malalamiko ya kisheria wiki iliyopita juu ya rais huyo. Ruiz ametoa taarifa, alisema amewasilisha barua ya kujiuzuru kwake kwa kaimu rais wa shirikisho la Hispania Pedro. Kwa rais wa chama cha soka Hispania Luis Rubiales amethibitisha kuwa ataacha kuwa rais wa shirikisho la Hispania kufuatia tuhuma za mkabili dhidi ya kiungo wa Hispania Jean Ramos kwa kumbusu hadharani bila ruhusa yake.
Kuachia ngazi. Lakini sura yake ilivyochukua.
Sakata la kawaida kabisa la Antony na yule dada, kwa sababu wamekutana chumbani, wakaa tuongee hapa. Jamaa anasema nawahi kwenye majukumu. Naona mwanadada anasema jamani, baby, kaa baby tuzungumze baby. Kaa tuyajenge ya familia hapa.
Na masakata ukiyafuatilia kwa pande mbili, japokuwa binafsi siwezi nikasimamia kwa upande wote, inaweza ikawa kweli ni makosa ya watuhumiwa, au ni masakata ambayo yamepangwa. Nikizungumzia sasa kwenye swala la huyu kiongozi wa shirikisho la Hispania. Kwa hiyo kuna mawili. Aidha kwa mfano sasa hivi ameshabwaga manyanga. Amebwaga manyanga kwa sababu labda amejutia makosa yake, si ndio hivyo? Kwamba alifanya tukio ambalo sio la kimpira, si ndio? Na ni tukio ambalo la unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu aliyemfanyia anadai kwamba hakulizia kufanyiwa hivyo. Lakini vile vile inaweza ikawa ni mpango wa baadhi kwa upande wa pili, yani inaweza kuwa ni mpango wa watu fulani umetimia, kwamba labda ulipangwa kwamba utafanyika hivi na hivi na hivi, na lengo la mwisho au mazumuni ya ule mpango ilikuwa ni kumuondoa madarakani huyu kiongozi. Kwa hiyo inaweza ikawa limetimia kwa upande huo pia. Kwa hiyo nadhani masuala kama haya yana pande zote mbili, lakini sasa hukumu za haya mambo yote ndo yatatujulisha sasa sisi pamoja na wasikilizaji wetu kwamba yupi ni yupi. Kwa wanawake wengi nishai kukutana labda na mama labda anataka hela, au mama ananitaka nifanye kitu fulani ameniagiza. Yaani nishakutana na matukio mengi sana ambapo wanawake ama dada zetu hawa wakiwa wanataka kitu kutoka kwangu. Kwa hiyo
Sawa. Kuna kitabu kinaitwa She's Like and He Like. Naona kipo. Naona yani kuna vitu ambavyo mwanamke akivitaka ametaka alafu kamnyima, tena anaweza akakuchekea hapa lakini akakukunjia. Yaani anakuchekea huku kwenye usoni lakini ndani ya moyo kakukunjia miaka mingi.
Sasa nategemea huyo mwanamke mpo kwenye mahusiano gani?
Kwa asilimia kubwa ya mahusiano ya watu wengi ambao yanavunjika ni kwa sababu ya yani unashindwa kutimiza kitu kadogo tu. Anataka tu big bomb ya 200 hiyo. 200 si 100.
Sina, ndio sina sasa.
Naona ukishindwa kumpeleka hiyo tu mwenzio yani anakunja kweli, yani ndo kashakunja hivyo sasa. Alafu unashangaa ukamletea tena kitu kingine kikubwa asikipenda, anataka kale kadogo ka 200. Ndio kwa hivyo yani ni viumbe ambao hawaeleweki duniani hapa. Naona?
Sio kwamba waeleweki, wanaelewa.